Pamoja na Emmanuel Mwita wakivuta pande zao. Mtazamaji, tutasonga mbele kumalizia. Shukran sana kwa kuweza kufika studioni siku ya leo.
Shukran Asante sana.
Kwingineko ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa na Ijumaa hii ni spesheli sana katika kalenda ya kipindi hiki cha Ramadhan. Waislamu wameenda misikitini kwa swala maalum ya Ijumaa ya mwisho ya mfungo huo. Kwa mengi zaidi, mwanahabari mwenzangu Ali Manzu yuko katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi na ameweza kudondoa dondoa na kuandaa taarifa hii.
Naam, asante sana kutoka studio moja kwa moja mtazamaji wetu, tunakujia hapa kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, tukiwa katika msikiti mkubwa hapa nchini Kenya ambao ni msikiti wa Jamia, ikifahamika kwamba bado jamii ya Kiislamu, maumini wa Kiislamu wanaendelea na ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini unaelekea kuisha na ni jambo ambalo bila shaka linawasikitisha wengi sana. Hata hivyo, leo tuko hapa kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na namna mwezi ulivyokuwa, na niko na mmoja wa maimamu wakuu katika msikiti huu wa Jamia Mosque ambaye ni Muhammad Salihu. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Labda kwa manufaa tu ya mtazamaji ambaye anayekupata hivi sasa, mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuwaje tangu uanze mpaka leo unaelekea kuisha?
Asante sana. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tumefaradhiwa sisi kufunga, na kwanza hatukufaradhiwa sisi peke yetu. Mwenyezi Mungu ametueleza kwenye Qur'ani, mumeandikiwa kufunga kama walivyoandikiwa umma waliopita kabla yenu. Kwa hiyo hapa twapata umuhimu huu kwamba hii Ramadhani si yetu sisi peke yetu, ni umma wengine pia walikuwa wakifunga na manabii wakifunga na watu wao. Kwa hivyo hapa sisi Mungu kutuambia hivi, twapata moyo zaidi wa sisi kufunga vizuri zaidi kuliko wenzetu, kwa maana mwanadamu akiambiwa jambo hili mwenzako pia alifanya, huwa hakubali kushindwa. Kwa hivyo ndo tukawekewa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi kama wenzetu waliotangulia kabla yetu sisi na manabii waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inavyotakikana kufunga. Inavyotakikana kufunga, Mwenyezi Mungu ametueleza kwenye Qur'ani, mtu afunge kuanzia alfajiri mpaka jua lizame. Huku ndiko kufunga, na huwezi kula kitu au kufanya jambo lolote ambalo linaweza kukuharibia somo yako, kusema uongo, kusengenya, kusikiliza watu kwenda matusi. Haya ni mambo hayafai. Kwa hivyo kufunga, ndugu zangu, si kufunga kula na kunywa, bali ni kufunga mwili wako mzima. Ufunge macho yako yasitizame yale Mungu hayataki, ufunge ulimi wako usitemke yale mabaya, ufunge masikio yako yasisikilize mabaya, ufunge mikono yako kudhuru wenzako, ufunge miguu yako isiende mahala Mungu hataki, ufunge tumbo lako, ufunge hata tupu yako isiende mahala Mungu hataki kwa mchana wa Ramadhani. Hata kwa mke wako pia mchana wa Ramadhani huruhusiwi kuingiliana kimwili na mkeo mpaka jua lizame.
Vyema kabisa, ujumbe mzuri huo. Lakini kwa upande mwingine, upande wenu hapa kama usimamizi wa jamia, hali imekuwa vipi? Jamii ya Waislamu walijitokeza kwa wingi sana leo ikiwa Ijumaa, hali imekuwa vipi kuanzia mwanzo hadi hivi sasa, mwapelekana nayo vipi hata inaelekea kumalizika?
Asante sana. Tangu tuanze Ramadhani, Jamia Mosque ndio msikiti mkubwa katika Kenya yetu hii. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa usimamizi mzuri wa kamati yetu ya Jamia, na kuna na kamati ya maulama ambao wanasimamia mambo yote ya kidini yaliyoko hapa Jamia kwa hali inayotakikana katika dini. Na alhamdulillah tumeona katika siku 10 za kwanza, siku 10 za pili na hizi siku 10 za tatu ambao kama kuna watu hapa wamekaa itikafu, wamejifunga, hawendi majumbani kwao, wanakaa itikafu mpaka imalizike Ramadhani. Hii ni kufuata mwenendo na mwito wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikaa itikafu hata pamoja na wake zake ndani ya msikiti kufanya ibada, sikwenda kuzungumza mastori ya biashara, la, ni kusoma Qur'ani, kuswali usiku zaidi na kuleta adhkari, yani ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaona alhamdulillah mwaka huu tumeenda vizuri zaidi, na kuna jambo hapa kubwa lafanyika kwenye msikiti wetu huu.
Twaanza kufuturisha watu kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, watu kuanzia 500 na siku la mwisho nafikiri tuna watu karibu 1000 wanafuturu hapa. Alhamdulillah, wote wanapata chakula vizuri na waendelea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata kuna wamama mahala pao pa kuswali kule juu ambapo kwamba hawachanganyiki na wanaume, pia kuna wamama wamekaa itikafu pamoja, bwana zao wako chini, wao wako juu, wamekuja pia kutafuta fadhila za mwezi huu mtukufu Ramadhani, kufuata sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kwa upande mwingine, leo ikiwa ni siku ya 26 kwenda 27 na ni Ijumaa ya mwisho. Hii Ijumaa ya mwisho jamii ya Waislamu mara nyingi huichukulia kuwa siku moja pia kubwa sana. Hivi kwa nini inakuwa Ijumaa ya mwisho na watu wanajitokeza kwa wingi vile vile?
Naam, kwa sababu huu mwezi umegawanyika majumaa manne au sengine maijumaa matano. Kwa hivyo siku ambayo leo ni Ijumaa ya mwisho, utaona kwamba vile Waislamu wamejitokeza zaidi na zaidi na zaidi kufanya ibada hii, kuhudhuria ibada hii ya mwisho wa Ijumaa, kwa maana tuwafikiria kwamba hatujui kwamba tutaipata tena Ijumaa ingine au tutafikia tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hii ni Ijumaa muhimu sana. Mimi nakumbuka zamani Ijumaa hii watu wakipoa off makazini kwao, nakumbuka hilo mimi, watu wakipoa off makazini kwao katika Ijumaa hii ya mwisho wa Ramadhani. Lakini tuone kwamba faida inayopatikana watu na wahusia maimamu wenzangu wahuzungumzie watu, wahubirie watu mambo yale ambao zaidi ya kuleta amani katika nchi yetu, kwa maana amani katika Uislamu ndilo jambo kubwa sana sana sana. Dini yenyewe ni dini amani. Mwenyezi Mungu ana jina moja anajiita amani, salam, yani peace. Kwa hivyo peaceful Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi na wahusia maimamu wenzangu katika hutuba za leo, wahusie sana watu kushikamana na kuungamana na wale wenzetu wasiokuwa Waislamu bila kuwabagua kwa lolote, kwa sadaka zetu kama tunaofanya sisi hapa. Hata katika iftari yetu Ramadhani wanakuja wasiokuwa Waislamu wanakula, hakuna mtu anamfukuza. Huu ndio Uislamu. Uislamu unataka hivyo, na kuwasaidia wenzetu, na kuwa hata mtu kwa mfano anaingia watu msikitini wasiokuwa Waislamu, hii ni jambo liko katika Uislamu.
Hilo jambo la kuingia kwa wale wasiokuwa Waislamu, jana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta bila shaka alikuwa katika msikiti wa Jamia, na wewe ni mmoja wa masheikh ambao mliweza kumpokea hapa. Mnalizungumzia vipi? Maanake kuna baadhi ya watu wametoka na nungunika kwamba haikufaa kuwa vile kupewa msahafu na vitu kama hivyo. Mtalizungumzia vipi ile?
Kwa hakika ndugu zangu, watazamaji wetu wapendwa, twawaambia kwamba tusomeni dini, tusomeni dini ndio tutajua kufaa mtu asiokuwa Muislamu kuingia msikitini au kutofaa. Ndio nilisema mbeleni, sisi tuna majlisi ya ulama hapa kwetu Jamia, na tuongoza na Sheikh wetu Nguba Sheikh Fatuddin, Mungu amhifadhi. Qur'an haijatukataza sisi kuingiza Waislamu msikitini. Tulifanya sisi open day hapa, tuliwaalika watu wa makanisa na walikuja na walipata faida. Walikuwa wakiogopa kuingia msikitini wao, lakini tukawaingiza na mchana mzima tukakaa na wao, tukawaeleza Uislamu. Uislamu ndio dini ya Jesus, Uislamu ndio dini ya manabii wote, Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukawaeleza. Na nashukuru kwamba kutoka siku hiyo ndugu zangu mpaka leo watu wanaokuja kusilimu haswa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni wengi sana, ni wengi sana. Hatukosi wawili watatu, wawili watatu. Tukikosa pia kwa siku moja, lakini tutapata mmoja. Sasa jana sisi tulimkaribisha rais wetu mpendwa, rais ambaye kwamba mwenyewe alitaka kuja kufuturu na Waislamu, kwamba ataka kuchanganyika na Waislamu wote, masikini, matajiri, wenye uwezo, wasio uwezo, na alhamdulillah hii ni jambo la kubalika katika dini. Tuna historia kubwa sisi, hata jana ilizungumzwa na Sheikh Isaji, Mungu amhifadhi, kwamba historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake aliwaingiza delegation zaidi ya watu 70, watu 100 takriban kwenye msikiti wake, wakakaa muda mrefu sana ndani ya msikiti wake wa Madina, si Waislamu kutoka Najran kule Yemen, na walikaa na wakamwambia Muhammad, sisi kesho siku yetu ya kufanya ibada, tutafanya ibada wapi? Akawaambia, mtafanya hapa ndani ya msikiti wangu, na misalaba yetu na misalaba yenu na mambo yetu mtafanya mtakalo, maadamu wenyewe muamini ni ibada mtafanya. Hii ni historia tunao sisi. Kwa hivyo sisi jana kumkaribisha mtukufu wetu rais, ambaye kama katika historia ya msikiti huu wa Nairobi, huyu ndio rais wa tatu kuzuru msikiti huu. Nakumbuka alikuja Idi Amin Dada, Mungu amrehemu, akaja hapa wakati alipokufa Mzee Kenyatta. Kisha akaja rais wa Komoro aitwa Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, akaja hapa naye pia akatoa speech, ilikuwa ni Ijumaa huyu. Lakini kwetu sisi fahari kubwa ni huyu rais wetu.
Twampenda rais wetu ambaye amekuja kutembelea hapa, ametaka Waislamu, na sisi Waislamu tukiitwa na rais na mkubwa wa nchi lazima tuitikie, ndivyo Qur'ani ilivyotuambia. Kwa hivyo ndugu zangu, wacheni dukuduku ambazo kwamba tunazunguka nazo, tusomeni dini, tujue Uislamu unatuambia nini kuhusu wenzetu wasiokuwa Waislamu kuingia ndani ya msikiti.
Vyema kabisa Sheikh Swalihu, bila shaka siwezi kukuacha bila kukuuliza kwenda mbele baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mambo gani labda kumalizia, Muislamu ambaye amekuwa akifuata Ramadhan akifunga na kadhalika, ili sote tuende kwa mkumbo mmoja kutokamana na tabia ambazo tumeweza kusoma mbili tatu katika mwezi mtukufu. Kumalizia.
Naam, kwa hakika tuliyoyasoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakikana sisi sasa katika college tuwajifunza siku 29 au 30, tuwajifunza mambo ambayo ni muhimu katika miili yetu, katika society zetu, kwa majirani zetu, kwa nchi yetu kwa jumla. Kwa hivyo yale tuliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, yasipotee ovyo, tuwafanyie practical after Ramadhani. Nini baada ya Ramadhani? Na Ramadhani isimfanye mtu kwamba amwabudu Mungu Ramadhani peke yake, afanye mazuri Ramadhani peke yake, baada ya Ramadhani Mungu wa Ramadhani ashaondoka. La, la, Mungu ni mmoja na yuko hai, hafi wala haondoki. Mungu wa siku zote yuko yule yule alokataza mambo mabaya katika Ramadhani, amekataza vile vile kwa wakati usiokuwa Ramadhani. Kama nawahusia ndugu zangu, tushikamaneni na kupendana na majirani zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwe ni kitu kimoja. Sisi ni wana Kenya wote kwanza kwa jumla, kisha sote ni ndugu, baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Kwa nini tubaguana kidini? La, Uislamu hutaki mambo kama haya kabisa.
Shukran sana Sheikh Swalihu na kutakia kila la kheri. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada na kurudisha studio. Huyu ni Sheikh Swalihu, mmoja wa mashehe wakuu katika msikiti huu mkubwa hapa nchini Kenya wa Jamia, na bila shaka ni mwezi ambao ndio unaelekea kuisha. Ikiwa leo ndio Ijumaa ya mwisho, basi ametuelezea faida zake na ni kwa nini inachukuliwa kama Ijumaa ya mwisho, na cha msingi ni kitu gani Muislamu atakana abakie nacho wakati Ramadhani imeisha. Na kurudisha studio.
Nama, asante mwenzangu Ali Manzu Mwamvita kwa taarifa hiyo safi kabisa kuhusiana na Ijumaa ya mwisho. Na kufikia hapo sina la ziada, naomba kutamatisha taarifa zetu za leo mashinani. Walioshiriki kutuma jumbe, naona Kemei anasema wote hufaidi wale wafuasi na wanaosukuma kabisa, hao ni vibaraka tu. Alafu Nusu Gorogoro anasema faida ni pande zote, mfuasi apate ajira, kigogo apate umaarufu. Ni kuhusiana na mdahalo wetu wa wafuasi na siasa za wafuasi. Naitwa Lofty Matambo. Asante kwa wote waliofanikisha mpango mzima, na mwenzangu Grace Kuri atakuwa anaingia.